Kibiti, kwa sababu huyu ni mke wa pili, kitu kama hicho.
Yeah, huyu ni mke wa pili.
Huyu ni mke wa pili.
Yeah, ana nyumba yake hapo Mission.
Makazi yake yote binafsi anaishi wapi? Mission.
Mission hapo, yeah.
Na kule kwa Kibiti mumewe ana mke mwingine anakaa naye kule.
Zamu yake ikifika
Zamu yake ikifika, kwa sababu mume wake ana nyumba kama 3 mpaka 4. Ushanifahamu? Kwa zamu yake ikifika muda mwingine huwa anakwenda. Lakini hili tukio analosema kwamba katekwa. Jamani, mtu aliyetekwa msiombe kutekwa. Nisikizeni kwa makini. Huyu hapa ndo alitekwa. Huyu akikwambia alitekwa kweli amini. Huyu ndiye naye hapa. Yule dada hajatekwa, ni fumanizi. Tena ni fumanizi mbaya. Ni fumanizi tena wenyewe kwa wenyewe ndani ya chama chao. Hichi mimi nawaambia. Kataeni, kubalini. Na sikasema kapigwa picha. Sasa kitakojua kuwachekesha, yeye kasema kapigwa picha porini, si ndio hivyo? Picha hazijapigwa porini. Taarifa sisi tumejaribu kidogo kuzipata hapa na pale kidogo. Tujaribu kufuatilia fuatilia kwa sababu naomba sio vizuri uongee kitu ambacho huna uhakika nacho. Kidogo tafuta ule ushahidi kwa uchache. Huyu mwanadada bwana katekwa, anavyodai yeye. Kimsingi huyu hajatekwa. Huyu mwanadada amefumaniwa pale Chadema Mwananyamala. Kuna nini? Kuna hoteli moja ipo pale.
Ipo pale hoteli.
Kwa sababu
ukitoka makao makuu, unajua sasa hivi makao makuu ya Chadema yamehamia Mikocheni. Kwa hiyo pale Kinondoni wameachia haya mabaraza, ile sehemu waliyopanga kwa Ufipa pale.
Ufipa ile.
Wameachia mabaraza. Kwa hiyo Bawacha iko pale. Kwa hiyo yule dada alitoka akaenda hotelini kule.
Asante.
Hapo ndio amekutana na mziki. Hatuwezi kusema hoteli kwa sababu ya
Tunahifadhi jina la ile hoteli. Ushanifahamu? Huyu mwanadada kwa taarifa ndogo ndogo ambazo tunajaribu kuzisikia hapa na pale ni kwamba alienda na mume wa mtu. Na mume wenyewe tena sio mume wa ndoa wa huyo mtu, ni watu tu wana mahusiano. Kuna kada mmoja tunasikia hatujajua ni nani, wanamvuta ndani ya Chadema, ni mfanya biashara sio mkubwa, wa kawaida tu, wanamvuta ndani ya Chadema. Ushanifahamu? Sasa yeye kamwai ili mradi apate fedha kwanza za kuingiza kwenye kugombea nafasi yake ya uenezi ndani ya chama. Ushanifahamu?
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 huo. Ushanifahamu? Kwa wakamvuta yeye, wanavutania yeye na kada mwenzake, tena aliyemfumania ni Bavicha mwenzake, Bawacha mwenzake. Ushanifahamu? Zikachapwa. Zikachapwa, huyu dada akachapwa huku, akachapwa simu nyingine akajipaka rangi tu. Kachapwa, kachapwa kupitiliza. Ushanifahamu? Kwa kimsingi tukio hili lilotokea sio utekaji, kwa sababu swali linakuja, swali dogo tu. Mara ya kwanza anasema alipotekwa, ukitaka kujua hii story ni ya uongo. Ushanifahamu? Alipozungumza kwamba mimi yeye alitekwa, alikuwa yuko na mtu kama alivyozungumza Yona. Alijuaje mtu aliyefungwa kamba? Ukimsikiliza tu akizungumza, aliyefungwa nini kitambaa usoni, anajuaje kama hapa ni porini? Na kama walimwacha porini, yeye alitoka tokaje hapo porini? Anasema walienda kumtupa sehemu ndogo, pikipiki ikamchukua ikampeleka sehemu husika. Boda boda yoyote, sehemu yoyote, siku zote hawezi kumwacha. Akimwona mtu kadondoka, lazima atoe taarifa kwa wenzake. Na kisha toa taarifa. Boda boda wote nchini wana mahusiano mema na vituo vyote vya jeshi la polisi. Boda boda asilimia 99 wana mahusiano mema na jeshi la polisi. Linapotokea chochote, wao ndo watu wa kwanza, kwa sababu ulinzi shirikishi, tuseme boda boda asilimia kubwa kwa usiku wanafanya kazi ya ulinzi shirikishi. Lazima wawasiliane na jeshi la polisi. Jeshi la polisi kama kuna jambo ni lazima watakuja kumchukua jeshi kama jeshi, watampeleka kama watampa PF3, after hapo watampeleka hospitali iliyokuwepo. Ukionekana tatizo hili ni kubwa, watampa rufaa ya kwenda Amana.
Sawa sawa.
Lakini hakupelekwa Amana wala hakupelekwa hospitali ya pale Kisarawe. Kuna hospitali pale pembeni.
Kisarawe ipo.
Ushanifahamu pale? Hakupelekwa pale wala hakupelekwa Amana, na amechukuliwa amepelekwa huko, anasema alikuwa hajifahamu. Yona ameuliza alipandaje bodaboda kipindi yeye hajitambui?
Walimfunga mpira?
Alifungwa mpira kama maiti? Na alifungiwa wapi? Je, ni bodaboda gani ambaye ataweza kukubali kubeba mtu aliyezidiwa akauziwe kesi?
Amfie njiani.
Akimfia njiani kesi ya nani? Jamani, fikia hatua mnapojaribu kudanganya muwe na ushahidi wa kutosha. Tuseme tu serikali na jeshi la polisi, endeleeni kusimamia misingi yenu hapo hapo. Ikiwezekana waumbuke. Huyu kafumaniwa. Mimi nawaambia ukweli, huyu mtu kafumaniwa asilimia 99. Na hizo picha alizosema amepigwa hizo picha kipindi anakula kichapo ndani, sio porini.
Na sisi mimi naiona tutajitahidi.
Zitaachiwa.
Tumtafute huyu mtu huyu, huyu mtu huyu, huyu mwanamke mwenzake alimfumania ndani ya ile hoteli, maana ni hoteli ni guest. Yeye kasema kashikwa porini. Na anasema alipokuwa anapigwa picha kulikuwa na kiza, hakukuwa na kiza na imani. Picha, we video kwenye picha, yeye anasema kabisa mtaona baadaye, sio video zangu. Huyu amefumaniwa kwa anajihami mapema kwa mume wake ili kulinda ndoa yake. Anachokifanya kwa sababu amesaliti ndoa, ametoka ndani ya ndoa na ameshafanywa kitu kibaya. Kwa na yule mtu wa mtu yani yule mfumania akamfanyia kitu kibaya kama hicho tulichokiona. Ushanifahamu? Anachodai kwa akatekwa, hajatekwa akafumaniwa. Kwa hiyo anatafuta huruma kwa familia, anatafuta huruma kwa Watanzania, anatafuta huruma kwa mume na pia.